Kwambia yes I Wizo watu behind MSC mwana Pevembela Mage Mpelage CEO kutoka Super Eagle right now tuko hapa bana. Tunataka tufahamu vingi zaidi kutoka kwake, sio? Kuna vitu kibao, drinks, mashine, karanga, makeki, manini. Eh bana, kwaje?
Mambo vipi?
Naona ni day yako leo.
Ya, leo siku ya furaha yangu brother.
Au sio?
Ya.
Umeboni siku ya leo eh?
Ya, leo nimeboni mwanangu.
Kama kaa. Mwanangu, tunataka tujifunze kitu. Kwanza neno Super Eagle lilitoka wapi?
Ya, Super Eagle ni jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu. Sema mimi nimeliwekea tu mautundu utundu likapatikana Super Eagle. Ya, mimi kwa jina la kawaida kabisa la nyumbani naitwa Higombeye. Higombeye ni jina langu la Kilugha. Mimi ni mtu wa Kigoma. Ya, mimi ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo wakawa wamenibariki hilo jina. Baada ya kunibariki hilo jina, wakati katika utafutaji nikajikuta nahitaji nipate brandi. Sasa brandi naipataje? Nikaona hili hili la Mzizi nilimodify. Nikaweka super afu nikaweka na Eagle. Kutoka kwenye Igombeye nikaboni Super Eagle. Yeah, ndio kwa limepatikana jina namna hiyo.
Kwa ambao hatufahamu sasa, Super Eagle inajihusisha sana na nini?
Super Eagle ni kampuni changa ambalo ndio linakuja mjini ambalo linahusika na mambo mbalimbali. Hapo kabla walikuwa watu wananifahamu kwa uuzaji wa vinywaji vikali ambavyo ni pombe, vinywaji baridi. Lakini katika kukua naendelea kuongeza kitu kimoja baada ya kingine. Nikaona sio rahisi tu kujulikana, inabidi nitafute brand yangu ambayo inaweza ikaingia mjini. Brand yangu inaingiaje mjini? Nikabidi nitengeneze jina la biashara ambalo linaitwa Super Eagle Drinks, ambalo hilo litakuwa linatambulika kuanzia Itumbi mpaka maeneo mbalimbali hapa Chunya, Mbeya na kuendelea sasa Mungu anavyozidi kutubless. Kwa sasa hivi hapa Itumbi nafahamika kwa kuuza pombe ambazo ni za kampuni la TBL ambalo ni Safari, Kilimanjaro, Castorite, Barimi, Lezi na bidhaa mbalimbali zinazotokana na kampuni la TBL. Lakini pale pale ukija hautokuta tu bia kwa sababu tunatafuta tukaona tuongeze ili kipato kiongezeke, tukaona tuongeze na mashine. Tunajihusisha na uuzaji wa mashine za ufugaji, mashine za kilimo, mashine za ujenzi. Unapohitaji hizo vitu tucheki sisi Super Eagle Drinks tunakupatia. Na ni chap sana. Ndani ya siku 2 tu unatoa oda yako leo, siku ya pili, siku ya tatu umepata mzigo wako. Kama ni mashine ambayo ni complicated kidogo, inaweza ikachukua mpaka siku 4 mpaka wiki. Inategemea ni mashine ya kitu gani. Lakini kwa hizi mashine ya rahisi rahisi kama mashine za kufyatua tofali, mashine za kusaga karanga ya unga, mashine za kusaga vyakula vya mifugo, hizo ni siku 3 tu tunakuwa tumekukamilishia. Na bei zetu ni chini sana. Bei zetu ni chini sana kuliko na wajasiriamali wengine ambao wako mjini. Kwa sababu gani? Sisi ndo tunajitafuta. Ili tuingie mjini hatuwezi kuingia kwa kuweka vitu vya bei juu. Ni vitu quality, lakini tunapata faida kidogo, tunahakikisha wateja wetu wanaendelea kutusimulia kwa wateja wengine. Kwa mfano karanga hizi ni mashine, lakini at the same time tuna produce kabisa end product. Kwa tunakuwa na karanga, tunazalisha unga wa karanga ambao unatumika majumbani, na kwa asilimia kubwa hapa mjini hapa Mbeya, watu wengi wanatumia mboga ambazo zimechanganywa na karanga. Ukienda maeneo ya Dar es Salaam wanatumia nazi, Pwani wanatumia nazi, lakini Usukumani huku Mbeya pamoja na maeneo mengine ya kanda ambazo wanalima karanga, wengi wanatumia ingredient ya karanga. Kwa hiyo tukaona kwa sababu wateja ni wengi, basi tuzalishe mashine, at the same time zile zile mashine zitengeneze product ambayo inatumika majumbani. Kwa hiyo tuna product zetu aina tatu. Tuna karanga ambayo ni peanut butter ambayo inapatikana kwa jina la B2 peanut butter. Tuna karanga ambayo ni ya unga ambayo bado haijawa na brand, ila brand yake tu ni Super Eagle karanga. Pia tuna karanga mbichi ambazo zinapatikana kama zinavyoonekana hapa. Karanga mbichi ambayo debe moja sisi kwa mkulima tunanunua shilingi 30,000, kwa mtu wa kawaida tunamuuzia shilingi 35,000. Yeah, na ukija pale katika depot yetu utakuta vyote hivi ninavyokuambia. Unavikuta pale. Kama kuna mtu ambaye anahitaji bidhaa ambazo naziongea hapa, basi akifika pale atajionea zaidi. Yeah.
Hayo makeki.
Keki ni brand pia iko ndani ya brand. Kwa sababu gani nasema ndani ya brand? Kwa sababu unapokuwa na mke alafu anafanya kitu basi iko ndani yako huyo. Maana yake wewe nensa, wewe ndio unayemsa. Kwa keki pia mke wangu anajishughulisha na kuuza keki pamoja na kuuza na vifaa vya keki. Ukija pale kwetu utakutana na champagne, utakutana na sugar, utakutana na ngano halisi ya kutengenezea keki, utakutana na rangi za keki, utakutana na keki yenyewe ambayo inatengenezwa na mke wangu, na quality yake ni nzuri, utaiona hata leo hapa. Nadhani hata watazamaji wataona quality ya keki yetu ni nzuri kwa sababu tunazingatia watu wenye kisukari, watu ambao hawatumii sukari nyingi. Yeah. Kwa hiyo tunaangalia kitu ambacho kinaweza kikatufanya tufahamike zaidi kwenye soko la keki, kwa sababu ushindani wa keki ni mkubwa sana.
Ushindani wa keki ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kitu ambacho kinaweza keki na utofauti kidogo. Bei zetu ni reasonable kabisa. Kuanzia shilingi 25,000 mpaka 700,000. Inategemea unataka keki ya kitu gani. Kwa mfano kama keki yangu ya leo ni shilingi 100,000 tu, imegharimu 100,000, lakini ni keki kwa sababu ya birthday. Lakini ingekuwa ni keki labda ya harusi, tungefanya kubwa zaidi. Yeah. Nirudi kwenye mashine. Nirudi kwenye mashine. Mashine kwa sasa hivi kama unavyoelewa wimbi la kutokuwa na ajira limekuwa kubwa sana. Na kwa kuliona hilo tukaona kwa nini sisi ambao tumesoma na hatuna ajira.